Kutokana na sakata ambalo linaendelea kati ya Diamond na Forbes, ambapo aliandika kupitia Instagram yake kwamba Forbes wa Google upya na wajue net worth yake kwamba ana hela kiasi gani. Watu walitupia komenti nyingi sana, watu wakatoa maoni yao, mpaka tunajua wasanii kutoka Nigeria pia walimkingia kifua Diamond wakasema Forbes wanadanganya na Diamond ana hela zaidi ya zile ambazo waliandika Forbes. Watu walitoa maoni wengi sana. Sasa leo kupitia Twitter ya Alikiba kuna kitu ameandika ambacho kinahisiwa au watu wanahisi kwamba ni dongo kwa Diamond Platnumz. Alikiba ameandika kwamba ameandika Sadala, nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametangaza ana hela akaandikwa FB. Hii nahisi alikuwa anamaanisha Forbes, akaandika FB, nahisi ni kifupi. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu. Alafu akaandika, akafunga mabano, akaandika mediocre. Mediocre tunajua ile nyimbo yake ile wanafiki na vitu ambayo ina maana nyingi sana, wanafiki, waongo, vitu kama hivyo. Sasa watu wamekuja chini wakiwa wanamwataki sana Alikiba, wakihisi kwamba hili ni dongo kwa Diamond Platnumz, na tunajua Diamond ndio alilalamika kwamba yeye Forbes wameandika taarifa ya uongo kuwa ana hela nyingi, ingawa Forbes waliandika kwamba yeye ni mtu wa 28, kwa wakaamini kwamba amewekwa chini sana. Na tunajua Diamond anajipambanua kujilinganisha na kina Davido, kina Wizkid. Wale wa Wizkid alikuwa nafasi ya 3, Davido alikuwa nafasi ya 4, lakini Diamond akawekwa nafasi ya 28. Kwa Diamond alijawa povu sana, akapaniki, akaandika maneno mengi kupitia Instagram kwamba Forbes, naomba mkagugo au mkafanye research upya mjue net worth yangu, sio kuniweka kwenye orodha ya, akaandika stupid richest artist in Africa, kwamba wasanii orodha ya kijinga ya wasanii matajiri kutoka Afrika. Akawaambia Forbes kwa kagugo tena wamsachi, na hii ni kutokana na endorsement ambazo wameingia juzi. Tunajua ameingia endorsement na muziki. Yeye aliandika kupitia Instagram yake kwamba amelipwa dola milioni 5, yes, ambayo ni sawa na bilioni 11 au zaidi ya bilioni 10 za Kitanzania. Na juzi ameingia mkataba pia na wana kutoka South Africa. Inawezekana pia ni dili kubwa sana kwa sababu madili ya Diamond yamekuwa ni makubwa sana. Ameingia na wana kutoka South Africa kwa ajili ya kusambaza ngoma zake. Hii ni kwa sababu ya Diamond, ingawa na muziki aliingia ni kwa wasanii wote wa WCB, lakini na wana hii ni kwa ajili yake yeye kama Diamond. So akawapa angalizo Forbes kwamba wakagoogle wajue ni nani mwenye hela au ana net worth kiasi gani. Na hiki alichokiandika Alikiba inaonyesha kabisa yale maneno aliyoongea Diamond ni yanamhusu moja kwa moja Diamond, kwamba kawadanganye, tudanganye, ukitudanganya sisi inatosha, lakini wale wana akili sana. Na akasema kwamba wale wasanii au wale wenzio ambao wanasema wewe uko nao sawa, hawajawahi kuandika au kulalamika au kuwaonyesha kwamba wana hela alafu Forbes kawaandika, bali Forbes inawaandika hata wasanii wenyewe bila kusema. Kwa kimaanisha kwamba Forbes wanafanya utafiti na wana uhakika na wanachokufanya. Hiki unachotudanganya, unadanganya watu, tudanganye sisi, ila wale wana akili sana. Hiyo ni maneno ya Alikiba na kuhusiana na hiki, na watu wakitafasiri huenda ni dongo kwa Diamond. Nite Almando kutoka hapa Bongo5, endelea kuwa karibu nasi, lakini pia unaweza ukatoa maoni kuhusiana na hiki ambacho amekiandika King Kiba Alikiba.